Naam, mimi naitwa Vido na naripoti kutokea hapa Mwananyamala Mchangani. Tumefika kwenye nyumba ambayo kuna mama ambaye aliripotiwa, kama ulishuhudia kwenye ukurasa wa Instagram, hata Wema Sepetu alimposti akiwa amepata stroke na hana msaada, hawezi kulipa kodi na hata sometime kwenye kula pia imekuwa changamoto. Amekuwa akiishi na mjukuu wake ambaye ni binti ambaye amekuwa akimhudumia, amekuwa akimsaidia, na mjukuu aliachwa na mamake ambaye aliondokaga na hakurudi mpaka leo. Lakini mama alikuwa na watoto wawili na pia na mtoto wa kiume ambaye pia alishakuondoka akaenda South Africa hajarudi. Wema amefika hapa kwa ajili ya kuwasilisha mchango ambao yeye pamoja na Watanzania wengine wameguswa kuleta kwa huyu mama kwa ajili tu ya kumfariji kutokana na hii hali yake. Jiunge na mimi Vido kwa ajili ya ripoti za kutokea hapa Mwananyamala, na niko na Katunzi TZA.
Ndoka takriban zaidi ya miaka 6-7 hawajarejea nyumbani kwa sababu ni mgonjwa. Lakini leo mama umeweza kupata watoto mwingine, kuna Wema Sepetu lakini pia kuna Sergeant, na wote wamekuja kukuona na wote ni watoto wako. Unazungumzaje mama sasa?
Nashukuru, namshukuru Mungu kwa kunipa watoto wengine tena, nimefarijika. Asante wanangu kuja kuniona, nimefarijika,
Usilie mama.
nimefarijika tena kwa kupata watoto wengine. Naombea kwa Mungu awape maisha marefu na aendelee kuwape afya njema,
Amina. Amina mama.
Amina mama.
na wengine pia walionisikia, walioungana pamoja nami, ninawashukuru na Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa afya njema na familia zao.
Amina.
Usilie mama. Usilie mama. Usilie. Usilie.
Basi mama. Basi. Basi Mungu atakusaidia mamangu. Tuko pamoja. Sisi kama sisi nadhani tumeguswa sana, lakini pia
Ndio kushika jamani.
tuwashukuru na watu wengi, Watanzania wengi ambao wamejitokeza, kwa sababu hatujaguswa sisi wenyewe peke yetu. Watanzania wengi sana wameguswa na wewe na hali yako, na sisi tunataka tu kusema asante kwa sababu wengi wamejitokeza kwa michango, na tukaona bora tuiwasilishe michango ambayo Watanzania wachache au wengi au wachache vyovyote, na wengine ambao wanaendelea kujitokeza. Tunasema asante, lakini tunataka kukwambia kwamba tuko pamoja na wewe, sawa?
Amina,
Usife moyo mamangu.
amina,
Unaweza ukawa umekosa watoto wako wa kukuzaa, wa kuwazaa, wakawa wamekuasi, wamekuacha, unateseka, lakini kaa ukijua kwamba una watoto wengine.
amina,
Kuwa na watoto sio lazima mpaka uwaweke kwenye tumbo miezi 9 na ukawazaa. Hata watu baki kama sisi pia ni watoto wako.
amina,
Kwa hiyo tuko pamoja na wewe mamangu, sawa? Tunakupenda, tunakutakia kila laheri.
amina, nawapenda.
Tumejitahidi kupata mahitaji ambayo tunajua kwamba ni basic kwa muda huu, lakini pia kuna kiasi cha pesa ambacho tutakusaidia, na ile hela yako ya kodi pia tutakulipia kodi ya mwaka mzima.
Amina, amina,
Kwa hiyo utakuwa hauna, nadhani hizi shida ambazo ulikuwa unazipata zitapungua.
amina,
Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Hatuna kingi, hatuna kikubwa mamangu, lakini pokea hichi kidogo tulichokuwa nacho.
amina. Wanangu, Mungu awabariki sana, na mimi nawapenda pia, nawapenda sana sana sana.
Sawa, tunakupenda sana. Mungu atakusaidia mamangu, utapona.
Amina, amina, amina,
Sawa. Ya, usife moyo.
amina, amina.
Usife moyo. Mlikuwa mnawasiliana,
Mwanzoni kabisa alipoondoka tulikuwa tunawasiliana, baadaye tena hatuwasiliani.
kwa hiyo ghafla tu wameacha mawasiliano.
Labda wamechoka kulingana na hali toka mwaka 2013.
Unajua walipo maskini.
Sielewi. Mmoja aliondoka tu kiume na wenzie, mara nasema kaenda Afrika Kusini, mara sijui kaenda wapi, sijaelewa. Na wengine
Kwa hiyo hawako nje ya nchi, yani hawako ndani ya nchi, wako nje au?
mmoja kaondoka kaenda Morogoro, mpaka leo sijamuona tena.
Ashukuru.
Njoo kwa huku, njoo kaa kwa bibi hapa.
Unaitwa nani?
Emi.
Emi. Emi, unaishi na bibi muda gani?
Muda tutokeni nipo darasa sita nakaa naye.
Sogea kwa huku.
Tokea uko darasa 6. Kwani hali halisi yani tueleze tu kwa kifupi ilikuwaje paka Watoto wake mama wameondoka, wamemwacha.
Yaani tulikuwa tunaishi nao wote, mama pamoja na mjomba.
Ndio.
Sasa yeye mjomba sijui marafiki zake walimshawishi, ameenda South Africa. Tukabaki na mama. Mama tumekaa naye. Sijui katuchoka ni sijui.
Ni mamako mzazi. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia hujui mamako mzazi alipo?
Tulikuwa tunajua ameenda Morogoro. Kwa hiyo huko Morogoro amekaa, alikuwa anatutumia hela. Lakini yani niseme tu katuchoka.
Yaani ghafla tu akaacha kusupply matumizi na nini. Ah, poleni mami. Poleni mdogo wangu.
Pole.
Asante.
Tuko pamoja sisi hapa, tumeguswa na tumewaleteni vitu vichache, sio vikubwa sana, lakini
Kila kitu.
Asante.
vile ambavyo tumevileta tunaomba mpokee, sawa. Na kuhusu kodi ya hapa tuta clear, tutalipa kodi ya mwaka mzima, sawa. Kwa hiyo na pia mimi ningekuomba tu uendelee kumwangalia bibi kwa umakini sana, usimchoke na wewe, sawa.
Sawa.
Huyu ni bibi yako, tutakuwa tuko pamoja, sawa. Kama ni kwa mawasiliano, kwa chochote, okay. Mi hata nashindwa hata kuongea, hata sijui niseme nini kwa kweli,
Amy, umepata mama mwingine au mama mdogo na wamekuja kukuona, unazungumzaje sasa kutokana na tabu ambazo mmezipitia wewe na bibi?
hata sijui.
Ukiangalia ulikuwa uendi shule saa ingine siku 4 5 kwa sababu unakosa hela ya chakula, unakuwa na njaa sana, lakini sasa hivi angalau basi maisha yanaweza kuwa rahisi kidogo. Unazungumziaje?
Namshukuru mama, namshukuru sana.
Usilie, usilie mami, usilie,
Asante.
usilie mami yangu, usilie, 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 usilie mami, sawa, usilie. Sasa labda kama hivi, labda mnakuwa mnakosa, mnakuwa mnafanya vipi mpaka mnaweza kupata hata hicho chochote kitu ambacho labda kabla ya kupata hivi msaada mlikuwa mnafanya?
Huwa tunakaa, yani tunakaa tu labda mpaka mtu atokee, hata humu ndani wanatusaidia. Watatugea 2000 namnunulia bibi yangu dawa. Nyingine ndio hiyo hiyo, tutanunua hata maandazi tutakula, hivyo tu. Ndio tunakuwa wanatusaidia na washukuru pia na wao.
Sawa sawa.
Mi nadhani kila jambo linatokea Mungu ndo anayepanga, na likitokea pia huwa lina sababu. Na watu wa Swahili tunasema kwamba Mungu hawezi kukupa kilema akakukozesha mwendo. Hizi zote ni baraka zake Mungu. Watanzania kuguswa ni baraka zake Mungu. Kikubwa ni kumwomba Mungu tu, wazima, mna afya, mengine Allah mwenyewe atafanya uwepesi.